Sifa ya kanisa kwa kufungua assembly bandia na region bandia na kutawaza watu bandia, mpaka mnaingiza baadhi ya wachungaji wa mission hii kwa makosa ya bandia. Na mimi naomba makuhani wa mission hii muache tamaa. Tosheka na vitu ulivyo navyo. Wacha tamaa. Tamaa iliua fisi. Tumia mwito na utaratibu Mungu amekupea, utafaulu tu katika kazi hii. Mtu asikuje kudanganya, kuja tawaza mimi, kumbe anaingiza wewe kwa makosa. Kwa hivyo wale waliohusika katika region hiyo bandia, tutawachukulia hatua kali kwa kutawaza pastors bandia na kuweka region na assembly bandia kule Kirigiti, Nairobi, na vile vile wale ambao tumepata area ya Bungoma tutawachukulia hatua kali. Kwa hivyo mjihadhari pastors, usiingizwe kwa makosa kama hiyo. Tutaendelea kusimama nanyi katika uhamisho. Ukiwa uhamisho na unaona shida, usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa uhamisho na unaona shida, usinyamaze. Mara moja leta ripoti. Fahamisha mission bishop, niko hapa ninasumbuliwa na shida hii na hii na hii, ili tuweze kulinda usalama wenu kama wachungaji. Ni hatari kwa usalama wako kuhatarishwa, sababu hautafanya kazi vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima mission hii kwa vyovyote vile, kwa hali na mali, lazima tulinde usalama wenu kama wachungaji, ili muweze kufaulu kutetea kazi ya Kristo. Na mimi ninawaombeni, mizozo makanisani ni kitu mbaya. Wale wachungaji ambao mna mazoea ya kuanzisha mizozo ya makusudi, muache. Mizozo makanisani ni kitu mbaya, inapoteza muda, inapoteza mali, inapoteza talanta muhimu.